Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe ya chicken indomie, yani indomie za kuku. Natumai mtaipenda hii recipe na pia mtaijaribu. Chukua pani yako ama sufuria yako, weka mafuta kama vijiko 2 vikubwa. Alafu weka kitunguu kimoja, nimetumia kimoja cha kiasi. Kwa hivyo kama una kikubwa utakata mara mbili, na kama unapenda vitunguu sana unaweza kuweka kiwango chochote kile. Utakoroga, usiviache viungue, hakikisha vinaiva kiasi tu, vinalegea. Alafu weka kitunguu saumu, mimi nimetumia kipande kimoja ambacho nimekikata slices. Baada ya hapo nikaweka kuku wangu ambaye ni boneless. Kwa hivyo kama una yani aina ya kuku yoyote unaweza weka, awe na mifupa awe kivyovyote, but hii recipe inapendeza sana na boneless. Kwa hivyo utaweka kuku wako, alafu utaweka spices. Mimi nimeweka pilipili manga na nimeweka giligilani ya powder, pia na curry powder kidogo, lakini sio lazima. Lakini lazima ni pilipili manga hapo kwa sababu italeta ladha kwa kuku wetu. Alafu nikaweka tomato paste kijiko kimoja kikubwa. Baada ya hapo tutaweka carrots kama uko nazo, any veggies zozote zile ambazo uko nazo, ni peas, oh sorry, beans. Alafu pia nikaweka na paprika kijiko nusu cha chai na chumvi kwa sababu ya ladha. Na hakikisha wakati unaweka chumvi usiweke chumvi nyingi sana, maanake ukiweka chumvi nyingi, kumbuka zile Indomie packet zake ziko na ladha zake zenyewe. Kwa hivyo tunaweka chumvi kwa sababu ya kuku peke yake. Na pia nikaweka ndimu. Ndimu nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Kama haupendelei ndimu sio lazima, lakini ndimu ni nzuri sana kwa sababu inaleta ladha. Alafu nimeweka maji. Maji utaweka kiwango kulingana na Indomie zako. Unaweza kuweka vikombe 2 ama kikombe kimoja, lakini hakikisha maji yasipungue, yani yasiwe kidogo sana. Na kama yatakuwa kidogo, basi pia hapo kando unafaa uwe na warm water. Baada ya kuona maji yetu yamechemka ama yametokota, unaweka Indomie zako kama ninavyofanya mimi hapo, na utakavyojisikia, kama utazivunja vunja, kama utaweka hivyo nzima, lakini ukiweka hivyo nzima zinakuwa nzuri sana. Yani natumai kama mtu anapenda Indomie anaelewa namaanisha nini. Yani zinakuwa ndefu, zinakuwa vizuri wakati unakula. Hakikisha wakati unakoroga kila kitu kichanganyikane, na pia kila sehemu iweze kufunguka kama hizo zingine hapo. Manake kama kuna moja ambayo itakuwa bado iko vile vile mbichi, basi itakuwa inaharibu ladha. Kwa hivyo ukiwa makini sana. Alafu wakati unaweka hizo spices za Indomie, hakikisha unaweka maji kiasi kama nitakavyofanya, na maji hakikisha ni warm, na tumeweka warm water kwa sababu tayari inaendelea kupikika. Alafu wakati unafanya hivyo, koroga koroga vizuri. Kama hutokoroga hapo katikati, hizo ladha zote zitabakia hapo, hazitaenda huko kando kando. Na kama unapenda supu, basi utaongeza maji, lakini kwa recipe hii ya leo haihitaji supu kama mnavyoiona hapo. Kwa hivyo endelea kukoroga, usichoke. Na zimeachiliana sasa. Kama ndimu unataka zaidi unaweza kuongeza. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando. Thank you so much. Bye bye.